Cha kijani. Cha kijani. Switch.
Kwanza Rosa Ree ni mwanao wangapi kati ya watoto wangapi, na alikuwa mtoto wa aina gani kwa watoto wenzie pia mtaani?
Hai, Rosa Ree alikuwa ni mtoto wa tatu. I mean, ni mtoto wa tatu kati ya watoto wangu watatu, yani kitinda mimba wangu. Na alikuwa mtoto anayependa muziki tangu akiwa mtoto, na alikuwa anaimba sana mpaka kwenye kwaya, alikuwa anafanya mashairi, mambo ya poem poem, vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Shawahi kuimagine kwamba Rosa Ree amewahi kuimba kwaya? So Rosa Ree alikuwa anaimba kwaya pia kanisani, si unaelewa?
Haleluya.
Yeah. Lakini mama, ni vitu gani ambavyo Rosa Ree alikuwa anapenda kuvifanya sana sana utotoni mwake?
Haleluya.
Utotoni mwake ni kama hivyo nimesema, alikuwa anapenda kuimba imba hivyo, kufanya mashairi. Ile ilinishangaza zaidi ni vile alikuwa anashika mziki wa kusikia kwenye TV saa hiyo hiyo, na anashika, anashikilia, yani anaimba. The next minute ataimba wimbo wote za kina Rihanna, za kina nani, yani nyimbo za wasanii akisikiza tu. Alikuwa anashika kiasi kwamba nilikuwa namuuliza, vipi huwezi kushika hesabu haraka haraka hivyo nini? Although hata masomo alikuwa anasoma vizuri, lakini muziki alikuwa anashika kabisa, yani akisikia tu muziki kwenye redio, kwenye TV, yuko pale kwa makini sana, anashika the next minute anakuimbia wimbo wote, mpaka nilikuwa nashangaa sana.
Vile Rosa alikuwa anashika sana ngoma za watu, unajua mazee, lakini upande wa shule, mbona mama alikuwa
Hatari kabisa.
Wahesabu.
anauliza mbona kwenye hesabu ushiki hivi kama ambavyo unashika ngoma za watu wengine za kina Rihanna. Anyways, ni vitu gani vilikuwa favorite yake kipindi anakuwa?
Favorite za Rosa zilikuwa ni hayo kama hayo mambo ya muziki tu, ninakwambia. Ilikuwa favorite zake ni nyimbo tu. Anaweza kukaa kwenye TV. Saa zingine hata nilikuwa nashangaa huyu mtoto atasoma saa ngapi. Anakaa kwenye TV akiangalia TV ama akisikiza redio, akisikia wimbo, next minute utasikia ameanza kuimba. Mpaka nilikuwa tunagombana saa zingine nikimwambia, mbona kama science, maths, English unafaa kushika kama unavyoshika mziki, vipi wewe? Yaani saa zingine namuuliza uliza maswali kama hayo. Kwa hiyo favorite yake ni kama ilikuwa mziki tangu utotoni.
Unajua Rosa toka utotoni alikuwa anapenda sana mziki, eh? So mama mpaka alikuwa anajiuliza mbona mambo ya shule ushiki hivyo kama ambavyo unashika miziki ya watu.
Ya kina Rihanna.
Yeah, lakini mama, uliwahi kuhisi talent ya mwanao before au ni kitu ambacho kilikuja by surprise, na ilikuchukua muda gani kama mzazi kuweza kumruhusu Rosa kufanya muziki, na ukizingatia ni mtoto wa kike?
Kiukweli hata alivyokuwa anapenda mziki hivyo, rohoni mwangu sikuwa nimeweka sana aimbe, kwa sababu kwanza kwenye mziki nilikuwa naona kama tulikuwa tunaishi Nairobi, shule za music ni very expensive, hatungeweza kuafford. Kwa hiyo nilikuwa naona kama naamini iwe talent na nisiamini iwe talent, kwa sababu nilikuwa nimesema hata walipomaliza shule nikawa namuonyesha njia ya kuimba, ya kuimba sio nzuri, unastahili uwe nurse ama uwe daktari, yani vitu kama hivyo. Hata nikawa nimetafuta shule, lakini kumbe ndani yake ilikuwa haipo, kwa sababu wakati alifika class 8 alianza kuniambia, mama, naomba nipeleke shule za music, nataka shule za music, ambapo sasa ilikuwa expensive kwangu, singe afford. Kwa hiyo nikawa namsihi mtoto wangu, soma, somea udaktari. Nikawa saa zingine hata wakati alimaliza shule kabisa, nikawa nimetafuta medical training center fulani hivi, akaniambia lakini mami, sitaki, sitaki, nataka music. Ndio hapo nikajua hii ni talent yake, nisimnyime. Mimi kama mzazi nikamwambia okay, inawezekana, but kwa sasa mimi sitaweza kukulipia.
Oh yeah. Kumbe mchongo ndo umekaa hivi.
Asama yeah, Maza
Yaani mama alikuwa anataka Rosa Ree awe
Awe nesi
alikuwa anataka Rosa Ree awe
nesi au
au dokta.
nesi au mtu wa medical, unajua.
daktari.
Sasa
Lakini baadaye Rosa bana akawa amekomaa na mambo ya muziki.
tafuta picha na kuchoma sindano.
Hata mama akaona sio mbaya kama anaweza akamruhusu kwa sababu ni kitu anapenda.
Umesikia? Amepata picha sasa Rosa na kuchoma sindano, utasikia baddest. Napiga dawa.
Lakini Mazaa ilibidi tu amruhusu Rosa kufanya muziki kwa sababu ndio kitu anapenda, ndio talent ambayo ako nayo. So mama akagundua kuanzia hapo kwamba Rosa ana hiyo talent. Lakini Rosa alipo sasa hivi, look yake, muonekano fulani hivi wa kitomboy, style yake ya muziki ni style ambayo amekuwa nayo before hajaingia kwenye muziki. Na wewe kama mzazi unaichukuliaje?
Okay, muonekano wake wa sasa hivi ni muonekano wa kimuziki, kwa sababu wasanii nao wanakuwaga na look yao tofauti. Hata ukiangalia wote wanakuwaga na tofauti na watu wengine mara nyingi, lakini ni mara nyingi wakienda kuimba vitu kama hivyo. Kwa hiyo muonekano wake wa sasa hivi naona jinsi mtoto anavyoendelea kugrow anakuwaga na staili zake tofauti na wakati akiwa mdogo, na kwenye muziki unaona kuna jinsi wanajiweka kivyao. Kwa hiyo si mchukulii vibaya, so long as anajielewa na ni mtu mkubwa sasa hivi, sio mtoto.
Asa luku ya Rosa hata imsumbui mama, hata imboi Mazaa. So wewe ambaye unakereka na luku ya Rosa kimpango wako, kwa sababu Mazaa anasema kwanza luku yenyewe anaiamini ni ya kimuziki, alafu hata yani Rosa ni mtu ambaye anajielewa, so hata ukimind it's up to you.
Ya kimuziki.
Lakini mama, kwa mara ya kwanza kumuona Rosa ana tattoo, we kama mamake uliichukuliaje na ulireact vipi kama mzazi?
Mara ya kwanza kama mzazi kumuona Rosa Ree na tattoo nilishtuka, sikufichi. Hata mimi mwenyewe nilimwambia sijapenda. Although as times pass by unakaa unajiuliza sasa, kwa sababu ndio hivyo kwenye muziki ninavyosema, world of music wanakuaga na vitu vyao, wanakuaga navyo tofauti na vitu vingine. Mara nyingi kwenye stage, piercing, vitu kama hivyo, wengi wako hivyo, na naelewa ni kwa sababu ni wasanii na so long as ni watu wakubwa, mtu anaweza kujiweka vile anaona anajiweka kimuziki, kiusanii. Mimi kama mzazi siwezi, nitashtuka, alafu with time nitacope na yeye na nitaona ni sawa. Sioni kitu cha kusema ninaona vibaya ama nini, hapana.
Inabidi tu uzoee Mazaa kwa sababu ndo mambo ya brand wenyewe wanasema hivyo. So sometimes hata mshtuko usiwe mkubwa ile sana, unajua. Na mama, ilishawahi kutokea ukamrekebisha Rosa kwenye sanaa yake, na ilikuwa kwenye kitu gani labda?
Kurekebisha mtu kama mzazi, mara nyingi unarekebisha mtoto wako, hapo sikatai. Kuna vitu vingine mtoto hajui, hajielewi, ama saa zingine vitu kama piercing hivyo, ninaona sisi kama wazazi saa zingine utamwambia ai, hapa na hapo vipi, kama hivyo atatatu hivyo, unaona hapa sijapenda, lakini with time unacope na yeye kwa sababu ni mtu mzima sasa hivi. Kitu kiliniumiza zaidi kutokana na Rosa ni tattoo hiyo na piercing, kiliniumiza kwa kweli, lakini baadaye nikaona ni sawa.
Ati Mazaa, ni kitu gani kilishawahi kukuumiza zaidi ukitoa hiyo tattoo kutoka kwa binti yako katika sanaa yake na ukatamani hata asingekuwa anafanya hicho kitu anachokifanya saa hii?
Wakati niliona ana tattoo niliumia, iliniumiza sana piercing, but baadaye nikaona kwenye mziki kuna mambo mengi, kuna mavazi tofauti na watu wengine. Nimerudia tena, na wakiwa hata kwenye stage utaona kuna vitu wanafanya zinafanana wasanii. Kwa hiyo nikaona ni kitu cha kawaida kwenye sanaa.
Oh yeah.
Asa Mazaa, we kama mzazi yake na Rosa, ni ngoma gani ambayo unaikubali kutoka kwake na unaikubali kinoma, na ni verse ipi ambayo ni favorite yako?
Ngoma za Rosa Ree nazikubali sana sana, nazikubali kwa kweli. Na kama wanavyosema hip hop, sisi wazazi sisi ni analog. Mara nyingi hatuelewi, unasikia wana rap papa papa papa, unasikia vitu vingine, vitu vingine unashika kidogo, vingine zinakupita. Kama sasa you don't feel my house feel free nigga hama, hiyo nilishika, ndio maana nairudiaga, nasema nasikiaga vizuri nikisikiza, ila ni kwa sababu kwa kwingine nafikiri sielewi, ni kwa sababu ni papa papa papa, yani hiyo kurap rap rap rap, lakini hapo you don't feel my house feel free nigga hammer, yani hiyo niliishika tu na nikawa nairudia rudia mpaka ikastick kwenye kichwa. Kwa hiyo naonaga kama hiyo ni favorite kwangu, otherwise zote nazipenda.
Oh yeah. You don't like my house, feel free, nigga hammer.
Hiyo ndo line pekee ambayo mama yake na Rosa Ree ameishika.
Punchline ya ambayo ndo anairudia mara kwa mara.
Anairudia kwa mara, kwa sababu unajua mambo ya hip hop haya, mambo wanapiga tu ra ra ra, hata huwezi elewa ni kitu gani wanaimba, hata inakuwa ngumu kuweza kushika. So hata mengine yanakupita tu huwezi kuyashika. Anyways, thanks sana mama for your time and Umetuchana vitu vingi sana ambavyo hatukuwahi kuvijua before kuhusiana na Rosa Ree, na tunashukuru sana kwa time yako. Naomba nikutakie wakati mzuri, lakini uendelee kumsupport mwanao kwenye kila ambacho anakifanya. Yo guys, alikuwa ni mama yake na Rosa Ree na ametuchana mastori kibao ambayo hatukuwahi kuyajua, na by the way pia umeweza kujua verse pendwa ya mama yake na Rosa Ree. Though anakuambia ni mtu ambaye anapenda kazi za mtoto wake, lakini kwa sababu ni hip hop, ile rap ambao wanakuwa wana rap, maneno mengi yanakuwa yanampita mazaa. So kuna line tu hiyo ameweza kuishika na ndo anaikumbuka mpaka leo. So that's it kwenye Cha Kijani leo.
Cha kijani. Cha kijani. Switch.